Sana sana Jimmy Mengele. Tunaeleza kwamba serikali mkoani Tanga imewataka wananchi kujitokeza kupima afya zao mara kwa mara ili kubaini na kuondoa uwezekano wa kusumbuliwa na magonjwa sugu ambayo yanaweza kutibika hapa nchini. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Wito huo umetolewa na Katibu Tawala Mkoa wa Tanga Zena Ahmed Saidi katika hafla ya kupokea vifaa tiba kutoka kwa marafiki wa nchini Kanada. Amesema vifaa hivyo vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60 vitatumika kwa ajili ya uchunguzi wa kansa ya shingo ya kizazi katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Tanga Bombo.
Siku inaitwa palliative care au kwa Kiswahili tunaita siku ya shufaa. Magonjwa kama HIV, mambo ya kansa, mambo ya kifua kikuu, magonjwa ya moyo na mengine yale ambayo kawaida hayana tiba. Ni jambo jema. Mimi nitoa wito kwa watu wote, kwa kweli mtu anapougua magonjwa haya haina haja ya kunyanyapaa, na wasiwachie mizigo ndugu tu. Wote ukienda kufariji kwa njia moja au nyingine, tunawapatia matumaini hawa wagonjwa wetu.
Akizungumzia maambukizi ya saratani ya shingo ya kizazi, mganga wa hospitali ya Bombo Dr. Joseph Mberesero amesema ukubwa wa tatizo hilo unaweza kupungua endapo wagonjwa watawahi kufanyiwa uchunguzi mapema na kupatiwa matibabu.
Mtu aliyekuwa katika matendo ya ndoa aliweza kuanza kushiriki kujamiana, inabidi afanye uchunguzi wa awali wa saratani ya shingo ya uzazi. Hiki ni kitu muhimu sasa hivi kinafanyika hapa kwetu. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba sisi wenyewe kwa njia tulizonazo sasa hivi tukianza kufanya screening, tukaanza kufanya uchunguzi wa awali wa saratani ya shingo ya uzazi, tutaweza kupunguza asilimia kubwa ya wamama ambao wanafariki kwa sababu ya saratani. Na ningependa pia tuwe na muelewano mzuri kwamba sio kila mwanamke atakayepata saratani, atakayepata kirusi cha HPV basi anapata saratani.
Kwa hiyo katika idara yetu wagonjwa waliojiandikisha katika mpango huu tangu tulipoanza hizi huduma 2008 ni 1043. Wagonjwa wenye kansa walikuwa ni asilimia 27.
Upande wao, baadhi ya wagonjwa wa saratani wameitaka jamii kuondokana na imani potofu ya ushirikina na kwenda kupima afya zao ili wapatiwe huduma kabla ya tatizo kuwa kubwa. Kupatikana kwa vifaa hivyo ni ukombozi kwa wananchi wa mkoa wa Tanga wanaosumbuliwa na maradhi hayo, ambapo awali walilazimika kwenda jijini Dar es Salaam kupata huduma hiyo. Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.